Kwingineko, mtazamaji, wabunge watetea TikTok ambayo ni apu ya mtandao wa kijamii kutokana na mlalamishi mmoja anayetaka ifungwe.
Mlalamishi huyo kwa jina Bob Ndolo amedai kwamba TikTok inachochea ghasia, kuonyesha vipindi vya ngono, matamshi ya chuki, lugha na tabia zisizofaa.
Wabunge hao walisema kupigwa marufuku kwa apu hiyo kunaweza kuathiri vijana wengi ambao hutegemea mtandao huo kujikimu.
Mlalamishi ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Bridge Connect alidai kwamba apu hiyo haidhibitiwi na halmashauri ya mawasiliano hapa nchini ambayo ina mamlaka ya kuondoa au kuzuia uonyeshaji vipindi visivyofaa.
Honorable Speaker, we cannot, as a House, preside over the banning, outright banning of any app. We cannot fight with technology. Honorable Speaker, what probably Ndolo should have done is to petition the House, and maybe that's what the relevant committee should do, is to look at ways how you regulate the use of these apps, how you restrict the age groups that you'll be able to use these apps, how the Communications Authority of Kenya and ICT authorities will be able to regulate the content.
The business of this house should not be first to throw the baby with the bathwater. TikTok as an entity has committed no crime. It is how it is used, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the heart of that petition goes to the issues of morality.
We need to ensure that even if we are alive to the dangers of social media, Honorable Speaker, perhaps what we can be discussing or what we confront is to see how we can regulate abuse of content creation in social media, Honorable Speaker.